Wiki iliyopita huyo mtoto wenu alipiga sisi Murang'a, tukafikiria ni sisi anapiga kwa sababu ni watu ya mbali. Hatukuwa na habari anaweza piga watu ya nyumba. Sasa wewe unaita wengine wageni, alafu unaenda nyumbani unapiga watu wenu, alafu unasema wewe ni mtu ya nyumbani. Hiyo ni werevu ama ni ujinga? Ni werevu ama ni ujinga? Wewe uko na nguvu mingi sana. Kama haikutakikana deputy president asaidie vijana, ungeambia polisi wapige risasi juu kwa sababu ni watu ya nyumbani. Lakini wewe unaambia watu polisi muelekeze tear gas kwa hii watu ya nyumbani wajue mimi ni mkubwa. Si lazima upige watu tear gas wajue ni mkubwa, wanajua tayari. Ama hamjui? Si lazima watu wakule tear gas wajue wewe ni mkubwa. Wewe kama hutaki watu ya bodaboda wasaidiwe, si wasaidie? Na kama unaona bodaboda ni kitu kidogo na wewe ni mkubwa, si wasaidie na gari ama ndege ama meli? Siko namna hiyo? Ama Probox? Tena Probox siku ilihangaishwa, nani alihangaisha Probox hapa? Sasa wewe unaumiza watu ya nyumbani, alafu unasema wengine ni wageni. Sasa wewe umekuwa mkubwa, umekuwa na kiburi na unajipiga kifua ati wewe ni bwana kubwa. Si wazungu walikuwa hapa na wakaenda? Power is very temporary. Ukipewa power, tumia kusaidia. Mtu akianza kuita wengine wageni, nyinyi mtaitwa wageni, mtaenda wapi? Mtakataa hiyo maneno? Nyinyi ni watu ya kutembea kila pahali Jamhuri ya Kenya, na ni mzuri hii Kisii tufungulie kila mtu anakuja. Huyu deputy president hajajileta hapa mwenyewe, ni nyinyi mumealika yeye. Si ni nyinyi mumealika? Na yeye kama hataki deputy president akuje, si yeye alete rafiki yake Raila akuje amsaidie? Si alete Raila amsaidie? Kwa sababu kama wewe hutaki deputy president akuje asaidie watu, si utafute rafiki yako umlete hapa na yeye akuje asaidie?
Kwa hivyo hii vitisho ya watu kuambiwa ati Kisii iko na mwenyewe, ati Murang'a iko na mwenyewe, there is no visitor in the Republic of Kenya in any corner. Mjaluo akuje Murang'a afanye biashara, ni Mkenya. Mkisii akuje aende Eldoret, ni Mkenya. Tuache maneno ya ethnic balkanization. Kenya ni moja, na sasa 2022 kabila ni mbili peke yake. Wale wamekuwa wakitufinyilia na sisi mahasla. Kabila yetu ni hustler.